Yanga anapoteza dhidi yenu. Umeonaje timu yako katika mchezo wa Ngao ya Hisani dhidi ya Young Africans?
Timu bora ndio inashinda. Kwa hiyo jana timu bora imeshinda. Kwa hiyo Simba wamecheza vizuri. Game plan ya mwalimu aliyoingia nayo akijua kwamba anataka matokeo. Umeona bana, hakutaka kuangalia wachezaji, yani wapenzi wanataka nini au mashabiki wanataka nini nje ya uwanja. Hapana, yeye alikuwa anaangalia ndani ya uwanja, acheze kwa kiwango kile ambacho kinatakiwa. Game plan yake kawaingiza watu ambao hawakutegemea wa kuanza first 11. Yanga kuona wamedominate mchezo, kwamba wameushika na kweli walishika kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tukaenda tukafanya mabadiliko, kocha akafanya mabadiliko, uliona mabadiliko yatokea, bado kwamba wale Yanga walikuwa wanatawala mchezo na Simba wakashika mchezo kipindi kwa kiasi fulani, lakini yote kwa yote sisi tulikuwa tunatafuta kombe, hatukuwa tunatafuta kuwafurahisha mashabiki. Simba walikuwa mashabiki, hapana, walikuwa wanataka kombe, ndio kitu ambacho tunakitaka. Mwisho wa siku ngao ya jamii tumerudisha unyamani.
Mmeipata lakini kwa shida mno. Dakika 90 zilikuwa ngumu sana kwa wekundu wa Msimbazi. Pressure mwanzo mwisho. Wananchi walitawala takriban dakika zote 90. Unadhani Simba hii na hii Ngao ya Hisani ambayo mmeipata bado hamkuridhika na ile performance ambayo umeiona jana, na unahisi kwa nini Yanga amewazidi kwa asilimia kubwa sana katika mchezo wa jana?
Mechi ya fainali inakuwa ngumu sana. Ndio maana tujue hata Argentina na Faransa, bingwa wa fainali ya kombe la dunia alipatikana kwa penalti. Mechi ya fainali huwa ni ngumu. Kwa hiyo makocha wanaumiza vichwa sana, wachezaji wanaumiza vichwa sana kwamba wacheze kwa tension kubwa, watulie. Yaani kwenye mechi ya fainali mara nyingi ni ubingwa. Kwa hiyo usiangalie unataka kuwafurahisha watu, angalia ubingwa unaopataje. Simba tuangalie tunapata vipi ubingwa, kwisha. Hatukuwa na zaidi ya mengine. Sasa kwa kiwango cha Simba, wachezaji wa Simba unavyowajua wewe, ligi inaanza Alhamisi. Utaona Manungu, utaona Dar es Salaam, cha Dar es Salaam. Ndio Simba utawajua.
Bwana Alberto, maneno yamekuwa mengi sana mtaani, wanakuambia mbeleko imehusika mno katika fainali. Wana Simba mmebebwa sana kwenye fainali. Refa kama alikuwa upande wenu hivi, magoli mawili wananchi amekataliwa. Wanakwambia wananchi wenyewe wanakwambia hamna offside pale, mbeleko tu, yani iko kama tayari mazingira yashaandaliwa kama hapa Tanga Yanga hawezi kuondoka na ngao ya hisani.
Ukisema hivyo unakuwa unakosea kwa sababu sisi hata sisi tulinyima penalti mbili za wazi. Refa kazimeza, Mwamnyeto kashika, Kibu Denis kaangushwa kwenye 18, refa kapeta. Kwa hiyo usiseme kwamba ni maamuzi wanakuwa na mambo mengi uwanjani, tension ya mpira, mechi ya finali, na Jones Nkya ni refa mzuri, ingawa juzi kafeli kwenye viwango vya FIFA, lakini hakufeli kwenye darasa, kafeli kwenye utimamu wa mwili. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba leo imeathiri sana hiyo, kwa sababu pale alikuwepo yale ni maamuzi binafsi ya mwamuzi kwamba atoe penalti asitoe penalti, lakini zilikuwa penalti zaidi. Na magoli ya Yanga waliofunga yote ni offside, clear offside. Sio kwamba hakuna kusema labda kama tu eti Yanga pale wamebanwa au wameonewa, hapana. Mtu tu ambaye hajui mpira anaweza kusema kauli kama hiyo, lakini ukiangalia mpira vizuri, Yanga jana tusingefika kwenye penalti. Sisi ndio tustahili penalti, afu tungewatoa kwa penalti, tungewafunga penalti, sisi tungechukua ubingwa mapema tu. Dakika 90 ziko sasa kama Kibu Denis kaangushwa ndani,
Brother Alberto. Mpira ule uliopiga wananchi, mpira lile wana Simba kwa mnatafutana pale Mkwakwani.
nasema hivi kutafutana vipi? Fainali iko tofauti na jinsi wanavyocheza mpira. Mbona hawakupata goli? Sawa, waliukamata mpira kipindi cha kwanza. Mbona hawajapata goli? Kupata goli na kucheza mpira mwingi, kupiga mpira mwingi tofauti. Unapocheza mpira kwenye fainali lazima utulize akili yako. Si kocha wa Simba alijua uzuri wa Yanga wakiwa kwenye timu yao. Yanga siku zote wanacheza teamwork, yani wao wanacheza vuluvululu. Hawana formation. Information tumia Yanga unajua bado wanatumia Nabi, sio ya kwao ile. Sio kocha huyo. Kwa hiyo wanakimbia tu mradi kwamba wakimbie watafute, ukipata nafasi wafunge goli. Hawana uwezo kusema sasa tupite hapa tupite hapa. Ndio maana jana waliushika mchezo lakini wakashindwa kupata goli kwa sababu hawana mbinu za ufungaji. Simba walijua kwamba Yanga wanapenda kumiliki mpira, wakawachia wacheze mpira wanavyotaka wao, lakini mwisho wa siku Simba ndio amechukua ubingwa wa ngao ya jamii. Ni plani tu ya mchezo, unaacha wacheze.
Watu wanakuambia watu wamechukua ubingwa lakini hawakuwa hawana furaha hivyo kwa ule mpira uliochezwa na wananchi.
Unajua goli ile inavyokuwa kwa ile. Yaani wa kwanza na kwa mwisho. Kwanza kwa wa kwanza goli ile geuka piga kwata piga kwata, afu mwisho ukawa mwisho.
Sasa mbona kuna
Inaposema geuka wewe umekuwa wa mwisho.
wana Simba wengi mkoa hamna vibe ile kwa matokeo ambayo mmeyapata. Japokuwa ngao imekuja kwenu, lakini wengi mlikuwa Kama mjaridhika hivi.
Vibe sisi tumekosa kwa tunawafungaje Yanga kwa penati? Yaani mashabiki wa Yanga wengi jana walikasirika, wa Simba wengi walikasirika. Kwa nini tunawafunga kwa penati hao jamaa? Sisi tulikuwa tupige mwanzo goli 3, goli 2, ndio tuchukue ubingwa. Lakini watu tulazimisha wao kutoka tuende kwenye penati. Wakijua kwamba penati watatufunga. Sisi jana tumejiandaa kila sehemu. Golikipa ALLY SALIM, golikipa namba 3 wa Simba. Kadaka penati 3 za wachezaji wa kimataifa wa Yanga. Sasa ngopo Manula. Na wao golikipa wao unasema mdaka mishale yule kafanya nini jana? Watu wamepiga pale pale.
Watu wanakuambia bwana Robertinho mbona kama anafeli siku hizi. John Bocco kwa mechi ngumu kama hii ya ushindani unamtia. Lakini Luis Jose Miquissone ambaye sasa hivi amerudi Simba na kitambi. Wengine sasa hivi wanamuita JB. Unamtia. Robertinho vipi bwana? Huyu Miquissone sasa hivi kitambi. Huyu Bocco umri vipi? Watu wanalalamika.
Mwalimu anakuwa na nafasi yake. Mwalimu anakuwa na jicho lake la pembeni. Mwalimu ana jicho la tatu. Sisi mashabiki tuko nje, tunasubiri kikosi kipango, tunataka matokeo. Unajua mashabiki na mapenzi wote wanataka matokeo. Hawataki hadithi nyingine. Kwa hiyo unaweza kumpanga mtu akasema kwa nini kampanga ule? Lakini kumbe kocha anajua kwa nini kampanga. Kocha sio mwendo wazimu. Kocha anakuwa naye na akili yake kwamba mechi hii nimpange nani, mechi hii nimweke nani. Hii mechi ina taswira gani, inatakiwa tufanye nini ili tupate ubingwa, ili tupate ushindi. Umeona, mwalimu ndo anajua. Sasa mwalimu kapanga timu kutokana na jinsi alivyoiona yeye. Ndio maana kipindi cha kwanza kilivyoisha akamtoa Kanute, akamtoa na Miquissone, akamuingiza Fabrice Ngoma, akamuingiza Kibu Denis. Baada ya muda akawatoa Chama, akamtoa na Bocco na usema wewe, akawaingiza watu pale. Akaingiza Onana, akamuingiza sio nani yule mwingine. Akamuingiza nani sio.
Kwa pale mwanzoni kipindi cha kwanza kwa ana test mitambo.
Alikuwa anatesi mitambo na akiwachanga na Yanga na kocha alivyokuwa hajajua Simba ilivyo.
Lakini walihangaishwa.
Kocha Robertinho kacheza dabi.
Walihangaishwa.
Kocha huyu hajacheza dabi, kocha wa Yanga. Ndio maana alipanga kocha kwa Jomba anatafuta ushindi tu moja kwa moja. Baadaye game plan yake alivyoona kwamba sasa anamuingiza Mkude, anamuingiza Aziz Ki, akamuingiza Kibabage. Sawa? Akijua kwamba wale watawafanya mashabiki watu wa Simba wasipande mbele. Si Simba tuangalie kupanda mbele. Simba sisi tunaangalia tunapitaje kwa sehemu ili tupate goli. Hatuangalii umemweka nani. Aziz Ki ni mchezaji mzuri kwa timu kama za Lipuli, Coastal Union, sio kwa Simba. Mkude mchezaji ambaye tulikuwa naye miaka 20, tunamjua wachezaji wake, ni mchezaji mzuri lakini hana madhara. Kibabage katoka Singida huko. Atamsumbua vipi mtu kama Onana? Atamsumbua vipi mtu kama Onana?
Kwani Singida si timu kubwa pia?
Timu kubwa kwa jina? Kwa timu kubwa kwa vipi yani?
Yaani timu zile kubwa ambazo zinafanya vizuri kibongo bongo ipo na
Kwa sababu wameingia kwenye mashindano makubwa, sababu tutaona ndio unajua kwamba ukubwa wao. Umeona kwenye mashindano ya Ngao ya Jamii walichokifanya? Wameshinda mechi ngapi kule? Hawajashinda hata mechi hata moja unajua. Wote wamepigwa. Kwa hiyo ndio ule ndio uwezo wao. Singida ni timu ya jina. Watu tunaipa jina kubwa kwa sababu ina wachezaji wengi ambao wametoka Simba, wametoka Yanga, wametoka Azam na wachezaji wengine wa kimataifa, lakini ambao wamesha expire. Yaani wachezaji wengi wameenda Singida, wengi wame expire. Yaani washachoka ndio waenda Singida. Sasa utasema ni timu kubwa? Wenzao wakati wanawaacha wenyewe ndio wanawachukua na wachezaji wazuri. Tumewapa wachezaji watatu, sababu ni watatu tumewapa. Kuna Kiombo, tumewapa Onyango, ambaye kwa mkopo tumempa na nani si wako watatu wachezaji wa Simba wako kule. Wale Simba hawana nafasi ila na Gadiel Michael. Umeona Onyango ndo kwa team captain. Uone kwamba wakati Simba anamtoa Onyango kwamba hana kiwango, anaenda Singida na kuwa team captain. Umeona tofauti yake? Simba ndiye mkubwa bro.
Simba ni timu kubwa. Bwana golikipa ALLY Salum ndiyo shujaa ambaye anaimbwa sasa hivi katika mashabiki wengi wa Simba baada ya kuibuka shujaa katika mchezo wa Ngao ya Hisani wa fainali dhidi ya Young Africans, mikwaju ya penati mitatu anaitoa. Lakini pia kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Singida alitoa mkwaju mmoja ALLY Salim, na huu muendelezo ambao wameuanza katika msimu huu katika hii michuano ya Ngao ya Hisani. Ndugu yangu, kuna mashaka tena kwa ALLY Salim kwa mashabiki wa Simba?
Ndio ujue kwamba ukubwa wa Simba ulivyo. Yule golikipa namba 3 ujue. Kadaka michomo mitatu kwenye dabi ya wachezaji wachezaji ambao ni professional. Yaani kadaka mkwaju wa Ucho, kadaka si mkwaju wa yule kwa nani si yule Akono si Akoni. Yaani wachezaji watatu ambao ni professional wa Yanga, yeye ndo kadaka ile mikwaju. Haijawahi kutokea kwenye dabi golikipa akacheza michezo penalti tatu, lakini ALLY SALIM jana akacheza penalti tatu. Historia ambayo ipo ni kwamba Kibadeni alifunga hat-trick kwenye mechi ya dabi. Sasa imekuja historia nyingine tena ya golikipa kuweka historia ya kudaka mipira mitatu, penalti tatu kwenye dabi. ALLY SALIM golikipa namba 3 kadaka penalti tatu.
Sasa yuko golikipa namba 1 kadaka penalti gani? Sio kengedaka. Kwa sababu Yanga anaonekana anapiga penalti hamna. Sasa wewe namba 3 kadaka penalti 3 na ni golikipa namba 3. Golikipa namba 1 ya Simba mgonjwa. Namba 2 hatuna.
Unataka useme kwamba ALLY SALIM ndio vipi tena?
Namba 1 sisi namba 1 tumjua Manula. Na kasajiliwa yule Mwarabu mwana anakuja kutoka Rabati.
Hujamuona mdaka mishale naye jana sikatoa pale mkwaju.
Yuko wapi mdaka mishale? Yuko wapi mdaka mishale? Yule pale hamna mdaka mishale mzee. Pale kwa umepigwa. Yaani kwa ALLY SALIM alivyocheza kwa mechi mashindano haya, alisema ndio atakao golikipa namba 1 Yanga.
Kama ingekuwa ni Yanga.
Kwa namba 1. Diarra kwa anataka subiri kwa ALLY SALIM.
Alberto.
Ndio.
Diarra mgolikipa mkubwa.
ALLY SALIM kacheza kabingwa
Kwa Diarra naye sikacheza hadi finali ya kombe la shirikisho.
Luza. Yule kacheza Luza kwenye shirikisho, ALLY SALIM kacheza kabingwa. Kacheza na mabingwa ambao wamechukua ubingwa yeye ndo kacheza nao. Sasa utasema nini hivyo?
Kaka.
Mabingwa Afrika ni nani? Ndio timu ambayo ime finali klabu bingwa, yeye ndo kacheza nao. Diarra kacheza shirikisho. Kwa sio ALLY SALIM ni golikipa mzuri. Tunamuona sio mzuri kwa sababu ya mechi alizocheza, kabla alifungwa na matokeo yaliyotokea, lakini kwa kuiangalia vizuri ALLY SALIM sasa hivi profile yake iko vizuri. Kaifikisha timu ya Simba kwenye robo finali klabu bingwa Afrika, kaipa ubingwa ngao ya jamii.
Sasa unaionaje ile namba ya golikipa? Tunajua kwamba golikipa namba 1 wa Simba ni Aishi Manula ambaye sasa hivi yuko kwenye majeraha. Na akirejea wengi wanatazamia kwamba ataendelea kuwa namba 1 katika timu ya Simba. Lakini Simba pia wamechukua golikipa mwingine ambaye anaitwa Ayub na Morocco kutoka FAR Rabat ya Morocco. Huku ALLY SALIM, lakini kuna bwana mdogo mwingine ambaye yupo pale, Abel yupo. Unaionaje hiyo golikipa hapo ndani ya Simba? Na yupi unamuona atakuwa namba 1, namba 2, namba 3? Kwa hiyo unavyoona hao magolikipa wanne ambao wote wapo katika timu moja.
Simba ina mashindano makubwa sana anataka kucheza. Tuna Super Cup. Unajua uwanja wa Taifa umefungwa, umerekebishwa kwa sababu ya Simba. Mashindano ya Super Cup. Na Kafu wametoa saluti kwa Simba kwamba ndio timu ambayo Afrika ina ushawishi kwenye ligi kwa vilabu kwa Afrika. Timu ya Simba ndio timu namba 1 Afrika kwenye ushawishi kwenye mambo ya vilabu na mashabiki. Kwa hiyo yote kwa yote sasa ndio maana tunatakiwa tuwe na magolikipa wengi. Tuone magolikipa wenye uwezo. Golikipa ALLY SALIM kaonyesha uwezo mkubwa, Manula ni Tanzania 1. Yule golikipa ambaye kasajiliwa Mwarabu ni golikipa ambaye katoka kwenye timu kubwa ya Rabat. Tumevunja mkataba. Ana uzoefu, kashacheza na mashindano ya CHAN, kashacheza mashindano ya Afrika, kacheza kombe la dunia. Kwa ni golikipa mzuri. Kijana Abel ambaye kajiunga na Simba safari ni golikipa mzuri. Kwa hiyo Simba anatakiwa wawe na magolikipa wengi kutokana na mashindano tunayocheza. Mashindano makubwa, tunacheza na timu kubwa, lazima uwe na timu na kikosi kipana ambacho kitakupa matokeo. Haijalishi kwamba Manula kaumia, haijalishi ALLY SALIM kaumia, haijalishi Abel kaumia, kwamba wawepo watu ambao wanaweza kukava nafasi zao.
Kwa sasa hivi ambapo Manula yuko majeraha, ukimweka huyu Morocco Ayub pamoja na ALLY SALIM, unatamani yupi awekwe golini aanze awe golikipa namba 1 kwa kipindi hichi?
ALLY SALIM ana umuhimu wake. Golikipa mpya Mwarabu alikuja naye ana umuhimu wake. Kwa yule ana uzoefu wa mechi nyingi kacheza. Hata ALLY SALIM naye ana uzoefu. Kwa hiyo hapo sasa ni chaguo la kocha. Anaonaje kwenye mazoezi, na kocha magolikipa yeye anatoa tathmini yake kwamba bana, golikipa ambaye yuko sawa kwa kipindi hiki ni golikipa fulani. Robertino anaangalia tu mechi hii ni mpange nani. Yaani sasa sisi ndio sasa hivi Simba hatutaki kuangalia tena, yani kwamba tunakuwa na wasiwasi na golikipa bana. Yaani yote hata kocha akiamka akilala akiamka asubuhi bana wewe cheza ALLY SALIM. Hatuna wasiwasi. Akilala kocha asubuhi akiamka bana wewe Mwarabu MG kaa golini. Hatuna wasiwasi. Bado faza hapo Manula hajaingia uwanjani ujue. Hatari yule mtu Tanzania 1.
ALLY SALIM huyu ambaye mchezo wa jana refa alikuwa anamwangalia tu Razmeni kipindi anavuka mstari kwenye udakaji penalti wake, maana inaonekana kama kuna mbeleko hivi kwa inatumika. ALLY SALIM anavuka mstari, Razmeni anaangalia tu, anavunja sheria. Umeona picha zinazagaa sana mitandaoni.
Unajua mambo yote yametokea kwa sababu unajua watu wengi walikuwa wanataka Simba ichukue ubingwa. Umeona? Walisema kwanza sisi tukifungwa na Singida tungewakimbia. Tumewafunga Singida wasema mmebebwa mechi ya Singida. Tumekuja finali tutawapiga nyingi. Mechi imeisha tumewafunga mmebebwa.
Sisi kwenye penalti zetu hizo tumenyimwa penalti kama mbili. Hatusemi, unajua mashabiki wa Simba ni mashabiki ambao wameimprove na wameshakuwa kimchezo, wanajua mashindano haya. Yaani sio tena watu kulalamika. Yaani wanawachia timu zingine zilalamike. Simba sisi tunaangalia matokeo yake. Tumefungwa sawa, tumeshinda sawa. Tu hata tungefungwa Simba mechi ya jana, usingesikia mtu analalamika. Kwa sababu ya ukubwa wetu. Wanalalamika kwa sababu ya udogo wao. Simba ni timu kubwa. Simba tuwezi kulalamika sasa na refa kafanya kafanya. Ndio maana hata jana pale Kiburi kaangushwa chini, penalti pale fakapeta, watu wamerudi uwanjani wanacheza mpira. Hawakulalamika. Wala kusikia kiongozi wote baada ya mechi kalalamika. Lakini kwa upande wa pili sasa hivi wako wanaandamana kwenda Ikulu.
Okay, tunaelekea katika michezo ya ligi kuu. Unaanza dhidi ya Mtibwa Sugar Manungu. Neno lako ni lipi kuiona Simba hii ambayo imetoka kuchukua ngao ya hisani inaelekea katika michezo ya ligi kuu ya kwanza kabisa? Unaiona wapi Simba, lakini una neno gani hata kwa wachezaji pia?
Ligi ndio inaanza. Ligi ndio inaanza sasa, ndio kuna ugumu wa mashindano unapoanzia. Uwanja wa Manungu umekuwa unatusumbua sana. Kutokana na jinsi ulivyo, ramani yake ilivyo, uwanja wa Manungu unatusumbua na timu yenyewe Mtibwa huwa wanakamia sana mechi ya Simba kukutana nayo. Lakini sisi yote kwa yote tumejiandaa kwa ligi, tumejiandaa kwa viwanja vyote vya ligi kuu vya Tanzania ambavyo vimeidhinishwa na TFF, tumejiandaa kwa uwanja wote ambao tutakaoingia. Kwa hiyo Simba kama Simba sisi hatuangalii tunaenda kucheza wapi, sisi tunachoangalia ni point tatu. Sasa tunataka turudishe ufalme wetu ambao tumeuacha. Tumeanza na ngao jamii, tunakuja na ligi kuu ya Tanzania. Na safari ninachokwambia, ubingwa tunatangaza bado siku bado mechi 10, Simba atakuwa bingwa.
Ubingwa wanatangaza bado mechi 10, Simba atakuwa bingwa. Maneno ya mwana Simba kile mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, sio mwingine ni Alberto Simba. Kwa stori zote ambazo tumepiga, unaweza ukaacha komenti yako, usisite kuacha neno lolote hapo tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.